Katika ulimwengu mwingine. Sasa leo nataka nizungumze namna au mwezi huu ambao ni wa kutenda kazi pamoja na Mungu. Maana yake hata kama unaomba, namwambia Mungu tenda kazi pamoja na mimi ndani ya mwezi huu. Mungu tenda kazi pamoja na mimi ndani ya mwezi huu. Tenda kila siku unapoamka, namwambia Mungu tenda kazi na mimi katika siku ya leo. Biblia inasemaje katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28? Tumefika hapo. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Unisikilize kwa makini. Biblia inazungumza, inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote. Mwambie mwenzako katika mambo yote.
Katika mambo yote.
Mwambie tena katika mambo yako yote.
Katika mambo yako yote.
Maanake kwenye mambo yako yote utakayofanya ndani ya mwezi wa 11 unatakiwa ufanye na Mungu. Unajua hakunaga hasara mtu anapofanya kitu na nani? Na Mungu.
Amen.
Ila kuna hasara unapomwacha Mungu pembeni ukajidai kwamba unajua sana, ukajifanya kana kwamba utatenda na utatoboa peke yako. Na ndio maana siku yako ianze na maombi. Maisha yako yaendeshe kwa njia nini? Ya maombi. Kwenye ulimwengu wa roho, watu wengi wa giza wanafanya kazi na shetani. Sijui mnanielewa?
Amen.
Mtu anapewa masharti na mganga kwamba kabla hujafungua mlango hakikisha unauruka. Tayari kashatenda kazi na nani? Na shetani. Na unakuta kila siku hayo maelekezo, anaweza akasahau vyote, lakini aweza akasahau kuruka. Sijui mnanielewa?
Amen.
Mwingine anapewa maelekezo kwamba kuna hili, kuna dawa hii, unapoamka tu hakikisha unalisemesha maneno haya. Kwa hiyo kila siku yeye anatenda kazi na nani? Na shetani. Anamwambia kabla hujafungua duka lako, amka saa 12 uangalie unapolifungua umeangalia huku. Usilifungua ukiwa umeangalia hivi kana kwamba wewe ndio unaingia. Utaingia we mwenyewe. Wakati unalifungua uhakikishe mapema unalifungua hivi. Kwa hiyo unashangaa mtu wewe ujuaje anafungua saa ngapi? Kumbe anafungua hivi ili anakukaribisha wewe kwamba karibu. Anaogopa kufungua hivi kana kwamba ameingia yeye mwenyewe. Anafanya kazi kwa maelekezo ya giza. Lakini sasa watu wa Mungu wao wanafanya kazi pekee yao. Anaamka saa 12 hata kukumbuka kuomba. Ndio maana nishawakumbusha kuamka mapema. Nitakuja kuangalia hapa namna tunavyofanya kazi pamoja na Mungu. Kwa sababu njia mojawapo ya kufanya kazi pamoja na Mungu ni kuamka na kuomba. Na ndio maana Zaburi anasema asubuhi na mapema, e Bwana, utaisikia dua yangu. Dua yangu itakufikiri. Sasa sisi tunaamka asubuhi na mapema, tunaanza na simu. Halo. Halo. Umeamkaje? Hata kuanza na aliye kuamsha kwamba Mungu ninakushukuru kwa so umeniamsha. Inashindikana. Wengine sio tu halo, unapoamka tu unaamka na mabegi, nimeshachelewa. Hata kusema asante Mungu kwa so umeniamsha hata kama nimechelewa. Ninaomba huko napokwenda unitangulie. Ninaomba huko napokwenda twende pamoja. Unaamka ukiwa unawaza umewachelewa wateja. Umewachelewa nini? Lazima uanze siku na Mungu.
Amen.
Lazima hebu tuangalie katika kitabu cha Ayubu. Tutarudi hapo. Katika mambo yote. Katika sio kwenye jambo moja. Wewe unamhusisha Mungu pale ambapo nakuwa naumwa. Ndio nasema Mungu katika jina la Yesu. Unapoona umeamka kila kitu kimekaa ovyo, ndio unaanza kusema Mungu uko wapi? Biblia inasema katika mambo yote.
Yote.
Usimtafute Mungu kwa sababu una shida. Usimtafute Mungu kwa sababu una changamoto. Mungu mfanye rafiki yako. Unajua kuna wakati marafiki wengine wanaweza akatukimbia. Kuna wakati marafiki wengine wanakuwa na mipaka yao. Mungu ni rafiki ambaye asubuhi, mchana, jioni, usiku, huo katika hali zote unatakiwa ufanye kazi pamoja naye. Na ndiye anayekupa nguvu za kuwa kama ulivyo. Kitabu cha Ayubu 38 mstari wa 12, aliyepata nisomee haraka haraka ili turudi kwenye kitabu cha Warumi. Kwa sababu ninataka nikuonyeshe huu mwezi ndio tuko mwanzoni mwa mwezi. Kwa watu wa Kilimanjaro leo ni siku yao ya kutoa dhabihu yao ya mbegu, kufungua malango ya mwezi.
Kwamba wao tulishaweka, walishajua kabisa kwamba mwezi unapokuwa unaanza tunaufungua malango. Kwamba tunaanza Mungu huu mwezi tunaanza na wewe kwa kupanda mbegu zetu. Jua namna katika mambo yote Mungu hufanya kazi. Anasemaje?
Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza?
Mungu anakuuliza kwamba wewe siku zako zinapoanza unaamuruga asubuhi, unaisemesha asubuhi, kuiambia hata kuzungumza. Unajua vitu vyote vinasema. Nisikilize kwa makini. Vitu vyote vinafanyeje? Vinasema. Na ndio maana kama vitu visingekuwa vinasema, wachawi asingekuwa anaroga. Cha anaweza akaja kwenye shamba lako. Umepanda mahindi ndio yanaanza kuchipuka, akaiambia ewe mahindi na kusemesha, usitoe mahindi. Akamalizia vitu vyake akaondoka. Unashangaa yanakuwa kwa kasi, lakini njoo kwenye uzaaji. Mara hili lina mapengo pamoja na mbolea uliyoiweka yote. Yaani hindi zima unakuja kukuta kuna mahindi matatu, palipobaki ni mapengo yote. Mara viwavi vimeshambulia. Sasa unashangaa shida ni nini? Amekuja kuyasemesha mahindi yako. Yesu Biblia inasema alipita kwenye mtini akauangalia akaona hauna kitu, akamwambia ewe mtini tusemezane. Tangu leo mtu asile matunda kutoka kwa. Wakati anapita umenyauka. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu kinasikia maneno. Mnanisikia?
Amen.
Kila kitu kinaelewa maneno. Na ndio maana kuna wakati mnapoona naombea watu au nazungumza, wakati mwingine huwa sizungumzi na watu, nazungumza na roho. Yambia ewe ugonjwa nisikilize, mwachie huyu mtu. Na wenyewe unasikia kwa sababu ni roho ile. Mimi ni roho ninayekaa ndani ya mwili, na ugonjwa ni roho unakaa ndani ya mwili wa mtu ambao haukutakiwa kuwepo. Sijui tuko pamoja?
Amen.
Sijui kitu gani unatakiwa. Biblia inasema, hebu soma tena. Anasemaje?
Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza?
Kwamba asubuhi inaamuliwa. Kwamba wewe asubuhi katika jina la Yesu Kristo aliyekuumba, aliyekufanya uwe asubuhi na uwe jioni, ninakusemesha, ninakuamuru, hautanizalia mapoza. Ajali haitazaliwa kwako ewe asubuhi. Majanga yatazaliwa kwako ewe asubuhi. Hasara, dhuluma waliozoea kunidhulumu asubuhi, hawatanizurumu tena katika jina Yesu. Malango wachawi waliozoea kunifunga asubuhi, ninakuzuia ewe asubuhi, hautawasapoti wachawi kunifunga kwa jina Yesu. Unaisemesha. Wangapi walishawahi kufanya kitu cha namna hii? Wote ni wachache. Kuamka unaisemesha asubuhi. Tumezoea unaamka unaanza kusema Bwana, unatakiwa kumwambia Mungu na kushukuru kwa sababu umenionyesha asubuhi njema. Sawa sawa na neno lako katika kitabu cha Ayubu 38 mstari wa 10 umesema, je, niliwahi kuiamuru asubuhi siku yangu ya leo? Mungu nataka kuiamuru asubuhi. Sawa sawa na neno lako. Mungu Biblia inasema yeye asikiaye kuomba anasikia maombi. Yaani kati ya kitu ambacho tunaweza tukajivunia ni kwamba Mungu anasikia maombi yetu. Jana nilikuwa na mshuhudia rafiki hapa,